Yes, sir, ebana anaitwa Temperature Tatino. Welcome back to the show. Karibu sana katika show yetu pendwa, na hii ni bonge moja la exclusive kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na leo nitazungumza na mwana acrobatics, ni jamaa fulani ambaye anajua sana sana michezo ya kujikunja kunja. Nikisema acrobatic unaelewa. Na moja kati ya vitu ambavyo vimenishawishi kuja kupiga naye story ni yuko mtaani lakini anafanya maajabu makubwa sana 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 sana, na vipaji kama hivi kwa nchi yetu ya Tanzania vichache mno mno, na vinatakiwa vipewe support kubwa. Naitwa Temperature Tatino, sasa hivi ananiita Mr Exclusive kwa sababu ya kufanya ma exclusive mengi mengi. Subscribe, share, like na comment kupitia Mikono Salama Online TV. Mwambie na mwenzako kwamba Mikono Salama ndo habari ya mjini kwa sasa. Naitwa Temperature Tatino, mbele yako ni mwamba ambaye nilikutambulisha hapo mwanzo. Tutakuwa naye, tutapiga stori nyingi sana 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 kuhusiana na kipaji chake cha acrobatics. Mambo vipi?
Fresh kabisa kama kawaida.
Kama kawa. Kwa faida ya watazamaji, leo tuko na nani?
Kwa majina naitwa Hassani Ramadhani Mwenye Pembe.
Sogeza mic kwenye mdomo.
Kwa jina la sanaa natumia Meja Acrobatic.
Meja Acrobatics.
Ni msanii wa sarakasi.
Jina la Meja si Mwimba Singeli wewe, au sio?
Sasa lile jina lile
Wewe kamwibia kule.
limenikuta mimi.
Sasa nani wa kwanza, wewe au yeye?
Kwa sababu kidogo mwenzangu sasa hivi kaonekana, yeye anaweza akatangulia.
Ndio.
Ila hilo jina mimi yani hivi nazaliwa tu nikaambiwa bwana wewe ndo Meja.
Wewe hilo jina la Meja lina miaka mingapi unalitumia?
Hii naweza nikasema mpaka sasa hivi huu mwaka karibia wa 27.
Tu. Alafu Meja si ni cheo cha jeshini iko. Sa Meja nani? Na ndo akakupa huko.
Wenda watu wameangalia mbali kwamba huyu bwana huyu kuna vitu fulani atakuja kuwa navyo, kwa hiyo ngoja tumpachike hili jina.
Ndio. Ndio. Michezo ya kujikunja kunja hiyo ulianza lini?
Mazoezi rasmi kabisa kumbuka nimeanza mwaka 2019.
19.
No, 2009.
2009.
2009.
Ndio.
Ndio nilikuwa nafanya mazoezi ya viungo, lakini nilikuwa nafanya kwa kupenda.
Ndio. Kwa kupenda.
Ina maana kuweka tu mwili sawa nini. Nikaja kutokea kwenye kuona michezo tofauti tofauti ya acrobatic kwenye TV.
Ndio. Kwenye TV au alikuvutia zaidi ni nani?
Sababu
Au tu ulikuwa unaangalia angalia nini ukajikuta,
yani kuna jamaa mmoja
kwa lugha rahisi role model wako yani ni nani?
sawa sawa alikuwa nani, marehemu Bruce Lee.
Bruce Lee.
Bruce Lee
Ndio alikuwa na kuinspire sana.
sana.
Kipindi hiko mabanda ya video, mabanda umiza.
Ingilio shilingi 100. Kwa hiyo unakuwa unaenda pale unaangalia hatari, nakwambia sio mchezo.
Na yeye ndo ukawa unajiona kama Bruce vile.
Alafu nikimuona kuna jamaa mmoja anamuita Jackie Chan.
Ndio.
Yule jamaa naye yani namkubali.
Ndio.
Namkubali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wamenishawishi sana mimi kufanya hivi vitu.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa nafanya kwa sababu napenda sana, yani ninapoingia mwanangu kwenye banda la video nikiangalia vile vitu, yani movie inaweza isiishe, mimi natoka naenda kufanya yale mazoezi ninayoyaona pale.
Ndio. Ndio. Ndio tata. Unawapiga wenzako mtaani. Ndio maana Amerika walisema usijaribu ukiwa home na school na anywhere, kwa sababu ya watoto kama hawa.
Mimi Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea, lakini nimekuja kushawishika tena zaidi.
Ndio.
Kuna mitaa ya nyumbani kulitokeaga tamasha moja.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi nikajiamini na nikaenda kuomba show.
Ndio.
Kwa hiyo wakanikubalia, nikafanya, nikaonyesha kile kitu.
Kwa hiyo ndio show yako ya kwanza yani kufanya. Mkoa gani ulikuwa?
Hiyo ilikuwa Tanga hiyo.
Vijijini huko ndani ndani.
Sasa vijijini sana. Kijijini huko. Kwa hiyo nilipofanya pale kuna vitu vingi ambavyo nimeviona.
Ndio. Wanasemaga nabii akubariki kwao. Kwa upande wako ulivyoenda kuonesha hiyo talent yako, walikukubali watu wa Tanga?
Aisee, walinikubali sana kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa sijionyeshi kwamba nafanya mazoezi.
Ndio.
Alafu ninapotembea mtaani ilikuwa nomo sana.
Au ilikuwa mbali na maeneo yako ya mtaani kwenye hiyo show?
Yani ilikuwa mtaani kabisa.
Ah, ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba wakati nafanya vile vitu, kwanza hakuna ambaye alikuwa anajua mimi nina uwezo gani.
Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo ile siku kabisa sasa ndo naambiwa bwana Meja Acrobatic ndo msanii wetu wa sarakasi. Kwanza kila mtu alikuwa ameduaa anataka kuangalia ni kitu gani atakachokifanya.
Ndio.
Huyu Meja tunamuona tu mtaani mtaani mpole mpole anataka kufanya nini?
Ndio.
Basi nashukuru kwamba nikaingia uwanjani bwana, nikaanza kufanya mambo yangu na nilikubalika sana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Naam, sasa ulichukulia kama opportunity mwaka gani? Yaani baada ya uko utoto wako kumwangalia Bruce Lee, Jackie Chan, ikawaje mpaka leo hii bwana ikawa kama as a career yako, yani kama ni kazi yako? Maana wazazi wengi kwenye jamii yetu tunayoishi hawaamini katika vipaji. Wewe umetuambia umetoka Tanga, leo uko Dar es Salaam kwa ajili ya acrobatics. Ili uliwashawishi vipi wazazi wako wakaamini kwamba hiki kipaji cha mtoto wetu ndiyo career yake?
Kwanza kabisa wao wenyewe walikuwa hawajawahi kuniona nikiwa nafanya hivi vitu live.
Ndio.
Walikuwa wanahadisiwa tu, walikuwa wanaambiwa bana mtoto wenu anafanya kitu fulani kitu fulani. Lakini baada ya siku zinavyozidi kwenda, mi mwenyewe nikaja kuwaonyesha live kwamba mimi nafanya kitu fulani, nafanya hiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wao wenyewe walivyoona, basi mimi nikawa nawasikiliza, lakini neno lao walilolisema mara ya mwisho kwangu mimi, wameniambia kwamba mtoto wetu una kipaji na hicho kama ndo ulichokichagua kufanya, sisi tuko pamoja na wewe, fanya kwa moyo wote na sisi tuko nyuma yako.
Ndio. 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 Kabla ya hii ndoto yako kubwa ilikuwa nini? Kuwa pilot, kuwa doctor, kuwa engineer, kuwa mwanasheria?
Yani
Maana hii imetokea tu umeweza, umejua. Alafu kuna zile dreaming za wazazi na dreaming yako. Ndoto yako kuu ilikuwa ipi na wazazi ndoto ilikuwa ipi mpaka wakaja kuamua au kukubaliana tu na hiki kipaji chako cha acrobatics?
ni bwana, ndoto yangu kubwa yani ilikuwa niwe mtu mmoja hivi ambaye dokta.
Doctor. Doctor wa acrobatics.
So acrobat.
Ehe.
Lakini sasa kutokana
Kwa ndoto za udokta ushazizika huko.
na changamoto fulani ambazo zilitokea.
Zipi hizo hata mbili ili tujue?
Sawa sawa. Siwezi kuzungumza sana, lakini katika upande wa familia yetu sisi ni watu wa hali ya chini kidogo.
Ndio. Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo ina maana ule uwezo umeona, kwa hiyo ule uwezo wa kufanya hivyo vitu bana haukawa haupo.
Source of income. Ndio. Ukawa mdogo, sawa, of course ma.
Lakini kwa sababu nikawa na hiki kitu sawa.
Ndio. Lakini bado una nafasi, unaweza kuwa dokta au ndo ndoto ishapotea, unapenda tu acrobatics?
Da, yani acrobatic sasa hivi mwanangu imeniingia kwenye damu. Yani mtu hata ukiniambia niache sasa hivi sikuelewi.
No. Kwa mazoezi yako na unafanyaga muda gani, masaa mangapi yanamaanisha?
Yani mwanangu mimi mazoezi yangu kwanza kabisa sina muda maalum.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwanza muda wote najiona bado najifunza, cha kwanza.
Ndio.
Lakini cha pili, sawa, kwamba bado ninahitaji kufikia malengo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo najiona kwamba kila ninapoamka asubuhi
Malengo yapi hao? Unataka ujikunje kama sisimizi au?
Yani mwanangu kwanza, yani katika kisanaa sana ndoto zangu mimi kwanza niwe kama nani jamaa Bruce Lee.
Ndio. Ah, Bruce Lee.
Hey.
Bado Bruce Lee uko moyoni tu.
Yani yule jamaa yule japo amekufa, lakini yule bwana bado anaishi kwenye moyo wangu.
Watanzania tutakuwa na Bruce mweusi hapa very soon. Ehe.
Umeona? Kwa hiyo bado hicho kitu kipo na nina imani kwamba ipo siku moja, kwa sababu naamini kitu ninachokifanya, naamini kupitia mimi mwenyewe, sawa, nina uwezo wa kufanya.
Ndio. Ndio. Na career yako hii imekufikisha wapi? Kwa maana nchi ngapi umeenda, umezunguka wapi wapi hivyo?
Kwa hapa Tanzania nimeenda mikoani humo nimetembea tembea.
Show umetengeneza hela nyingi sana.
Hizi za kula hizi kidogo hizi bado.
Kwa sasa una gari au? Tuambizane.
Hamna. Hamna, ila katika faida ya hiki kitu nimeiona, ndio maana nina moyo bado wa kuendelea.
Ndio. Au unamiliki sugar mama?
Hapana.
Unajua mkiwa kwenye show zile,
Hivyo vitu hivyo, kwa sababu kwanza umri wangu kwanza sio kwamba uruhusu, lakini kwa sasa hivi sio kweli.
Ndio. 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 Pia mchezo unaofanya una hatari nyingi sana. Haujawahi kuvunjika shingo, nyonga, ukakosa watoto baadaye,
Kwanza kabisa namshukuru Mungu.
au kung'oka meno.
Namshukuru Mungu kwanza kwa hili jambo ninalolifanya.
Kwanza fanya haya. Meno yametimia.
Yako yote sasa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kwanza nashukuru Mungu kabisa kwamba ananilinda kila kunapokucha.
Ndio.
Na kila ninapofanya jambo langu lazima nimtangulize Mungu.
Ndio.
Kwa sababu najua yeye ndo kila kitu ambaye ananipa, yani ndo ananipa pumzi muda wote wa kufanya hiki kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo hizi, mfanye hivi mfanye hivi kidogo, hizo zipo.
Ndio. Zipo.
Lakini kufikia kiwango cha kunani
Pia jamani wa ajabu, yani mchezo wa hatari afu umeenda kufata. Kujikunja kunja kule huko juu, siku moja kudondoka chini hujawahi mbele ya jukwaa. Unajua kwenye show kuna kuwa na watu wengi, alafu watu wengi wanakuja na yao, wengine wana vizizi
yani blaza, mimi ninachoamini katika maisha, ninachoamini katika maisha, kitu chochote ambacho unakifanya sawa, kwanza kabisa weka imani na yani weka imani kwanza kwamba we ni binadamu ambaye umeumbwa na hatari yoyote basi haiji ukiwa umelala, ila inakuja wakati wa kuhangaika, na kila kazi ina changamoto yake.
au na chale chale. Ndio. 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 Lakini ya kwako hii ni ngumu zaidi ujue.
Asikwambie mtu kwamba eti yule kafa kwa sababu alikuwa anaruka sarakasi. Watu wangapi ambao wanakufa alafu sababu tu ndogo ndogo, mtu anatembea mara kajikwaa anadondoka.
Nilishawahi kumhoji mtu kama wewe wa hizi sarakasi sarakasi, wakaniambia wanaenda sana kwa bibi kule kufanya fanya mambo fulani ili kusudi wakiwa kwenye show, kama ulikuja na kindumba kikurudie mwenyewe. Wewe je?
Katika masuala ya uchawi uchawi, hivyo vitu mimi huwaga sina.
Ndio.
Yaani kama kuna watu ambao wanatumia michezo hiyo ya kwenda
Lakini unajua kwamba wanatumia.
wapo wanaotumia wenye imani hizo, sawa, lakini mimi nishajiwekeaga
Ndio. Ehe. Na wewe hujawahi kushawishika?
kwenda kufanya hapa.
Yaani ile kujilinda tu, sio kwamba unafanya kumloga mtu, kujilinda, self defense tunaita.
Hiyo inawezekana, lakini
Kumbe ushawahi kujaribu.
nisikilize.
Ehe.
Unaweza ukafanya, lakini mimi binafsi, sawa, mimi huwa yani nishajiwekeaga,
Ndio. Ndio. Kwa kwenye mwili wako tukiangalia hauna chale yoyote uliojichanja.
hamna chale, hamna chale, huwa najiamini mimi kama mimi.
Okay. Ndio. Na unaweza kufanya michezo mingapi ya kujikunja ile? Aina ngapi ya michezo unaweza kuimudu?
Zipo staili nyingi ambazo unaweza kufanya, lakini acrobatic ziko tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama hapa kwenye kituo chetu sisi kuna mchezo ambao tunaita shayo.
Shayo. Shayo ndo nini kwa asiyejua?
Yani shayo ni mchezo ambao wa kujinyonga nyonga, wa kujipinda pinda.
Ndio.
Kwa wenzetu kule wanaita contortionist.
Contortionist. Kichina hiyo. Kwa hiyo acrobatics asili yake China, au kubongo tunafanya fanya tu.
Ina maana kwamba tunafanya kote ni kwetu, sababu vyote ni vyetu. Kama tuna uwezo wa kufanya, ina maana kwamba vinatuhusu.
Ndio. Kama hiyo shayo, action, Kichina kingi hapo.
Kuna hii shayo, alafu pia kuna mchezo wa yoga ambao ni maarufu sana, watu wengi wanajua hiyo yoga.
Yoga. Ndio. Ndio. Wanaifahamu.
Lakini hawajui kwamba kuna kitu kingine kinaitwa shayo.
Ndio.
Sawa. Lakini kuna mchezo mwingine ambao unaita piramidi.
Piramidi.
Ambao huu ni ule wa kujenga jenga minara, hivi hivi.
Kutengeneza maminara manini.
Pia kuna kuchezea chezea vifaa. Kwa hiyo zipo aina nyingi.
Na ile kucheza cheza na mamoto mnatia huku. Wewe pia unafanya ile.
Yote nafanya.
Mkekaga huko Mungui.
Au ndo pale pale anarudi uchawi?
Hauungui. Hapana, hapana, ni mazoezi. Yaani kila kitu ni mazoezi blaza.
Kitu nachoamini moto ukiweka hata kichwani unaunguza, lakini nyie
Tunaingiza sehemu zozote ambazo zina nini.
mnatumia madawa gani kupaka mwilini ili msiungue?
Hiyo sasa hiyo ni siri ya kambi. Inabidi
Tuambizane, maana kuna watoto nilipita nikaona wanajaribu.
maana
Kwa kumbe
mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwanza kwa ambaye ananitazama sasa hivi. Kwanza namshauri asija
don't try this home, school or any place.
namshauri sawa, namshauri apate mtaalamu ambaye anajua hivi vitu.
Msijaribu in capital letter. Ndio.
Kama yani asiwe anaiga kwa sababu ameona kwenye TV.
Asifanye fanye tu. Ndio.
Japo mimi nimeiga, lakini mimi nimeiga vitu ambavyo ni viko, yani viko real.
Ndio.
Sawa, ambavyo yani una uwezo wa kufanya, ni mazoezi, lakini kuna vitu vingine lazima upate maelekezo kutoka kwa mwalimu ambaye anajua.
Ndio. Ndio. Wakati tunaenda kufunga funga, ilikuwaje mpaka ukakutana na Mwamba Ntamba na Mungu akakupokea? Alikuona kwenye tamasha au wewe ulikuja ukamwaminisha kwamba nina talent, naomba niwe chini yako?
Bwana, tumekutana kwenye mitandao, kwenye Facebook.
Ndio. Ndio.
Alipoona nimeposti posti baadhi ya picha zangu, baadhi ya clip zangu, akaniona na tukafanya mawasiliano, basi nikafika kwenye kituo chake.
Ndio. Ndio. Akakutoa Tanga mpaka Dar kwa gharama zake.
Yeah, hivyo.
Ndio. Na hapa kuna vitu gani ndo kama hivyo unafundisha watu au nini hasa kina kufanya wewe uendelee kuamini kubaki hapa kwenye kituo hiki?
Kwanza na watu ambao sasa hivi ninao wanafunzi ambao nawafundisha.
Ndio.
Nao wanafunzi ambao sasa hivi kidogo wako vizuri.
Ndio. Malengo yako yametimia kwa asilimia ngapi na unatamani kufika wapi kutokana na career yako hiyo ya acrobatics?
Malengo yangu bwana, malengo yangu mimi ni kufika mbali.
Ndio.
Na ndo maana bado mpaka leo napambana zaidi.
Ndio.
Kwa sababu pale ninapopahitaji bado sijapafikia bado.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lengo langu kubwa bado halijatimia.
Na wazazi wengi hawaamini katika kipaji cha mtoto wao, hasa wazazi wa Kiafrika. Nini wito wako, unawaambia nini, ushauri wako kwenye kuwekeza kwenye kipaji zaidi? Sawa, kwenye elimu watapata elimu, lakini kwenye kipaji, nini ushauri wako, wito wako kwenye investment ya vipaji?
Kwanza mimi nawashauri kabisa wazazi ambao wenye watoto wao nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa wapende kufuatilia vipaji vya watoto wao.
Ndio.
Kwa sababu kuna elimu, kuna kipaji.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto anaweza akafeli kwenye elimu, lakini kwenye kipaji akafanya vizuri.
Ndio.
Kipaji kikawa ni sehemu ya maisha yake.
Ndio.
Kwa sababu wazazi wengi wanakuwa hawaamini sana kupitia vipaji kwamba kipaji kitakuja kumbadilisha maisha ya mtoto wake au familia nzima.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tunaona vijana wengi au watu wengi wanafaidika sana na vipaji vyao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachowaomba wazazi, wawafungulie mioyo watoto wao na wawachunguze wana vipaji gani.
Ndio.
Wasije wakalaumiwa baadaye baada mtoto kuja kujua kipaji chake kashakuwa mtu mzima hawezi kuendelea.
Wakati wa kumalizia, nini miaka mitano miwili ijayo tukuone wapi? Meja Acrobatics, Meja Kunta.
Mimi ni acrobatic.
Ndio, sio Kunta.
Yeah. Matarajio yangu kwa miaka 5 ijayo siwezi nikaahidi wataniona wapi, ila tuombe tu Mungu na imani kuna ipo sehemu nitafikia.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Shukran sana kwa time yako. Ulikuwa na mimi Temperature Tatino, Mr Exclusive, na nimekuletea kitu fulani kizuri sana. Huu sio mwisho, huu ni mwanzo wa exclusive zangu na vipindi vyangu pendwa vinavyopatikana Mikono Salama Online TV pekee. Cha muhimu, bonyeza neno subscribe, alafu share na wana. Leo ukishare akiona mwingine mwingine mwamba, tunaweza tukatimiza ndoto zake kwa staili kama hiyo. Mimi kazi yangu ni kuwafuata huku mtaani, kazi yako wewe ni kuwatazama na kuendelea kusukuma linki. Pia dondosha comment hapo chini ili kusudi wapate moyo vijana na vitu kama hivyo. Pia like ili kuonesha kwamba umependa kipindi.
Tisha sana, nashukuru sana kwa time yako. Next week nitakuja na bonge moja la exclusive, ni surprise. Kwambie ni surprise gani? Yeah, hivyo goodbye.